Yes.
What to expect.
Huh?
What to expect.
Yes. Uh-huh.
So currently, this is what we are doing. This is the Bomas, the phase one.
Yes. Yes.
Then now here, this is Lang'ata Road.
Yes.
We have a parking over that side. We have a Bomas here. This is a pedestrian.
Uh-huh. Yes.
So presidential villas, and now this is affordable high end.
Uh-huh.
The hotels here.
And then where are the hotels?
We have this one here, this one here, and this one.
Okay.
There are three.
Okay. Uh-huh.
So behind there is what we expect the outcome later.
Ile.
The corridors.
Uh-huh.
Now this is the outside.
Uh-huh.
The final product will be this.
Uh-huh.
You can see it's taking shape.
Okay. It's taking shape. Kaa mzuri.
It's taking shape.
Iko sawa. Iko sawa. Hii itakuwa noma sana.
Ni kabisa.
Eh?
Hii ikisha, in fact, as of now, we are having people coming to book as ahead as 2029.
Mm. Yeah.
Every time wanasema bookings.
Bookings.
Wameanza kubook.
Habari, habari.
So one of the hotels imeanza excavation. Yes.
Oh, wameanza hapa.
For here is the road. Iko karibu na barabara.
Okay. Habari.
So here we have a model. As of now, tumeemploy around watu 3,000 and the number keeps increasing.
Yes. Yes.
Furahia kazi sana sa.
Hmm?
Vijana wanafurahia kazi.
Eh?
Yes, sir.
Wanapambana.
Wanapambana na kazi.
Yes. Uh-huh.
So this is the 3D model.
Mm.
Yes, sir.
Uh-huh.
Let's simama on this side.
Mm.
So now this is the Lang'ata Road.
Mm-hmm.
On the KWS side, we have this parking for around 1,500 vehicles.
Mm. Mm-hmm.
Then now when people park this side, we have these ramps.
Mm-hmm.
So this is not for cars, it's just for pedestrians.
Yes.
So once they enter.
Mm-hmm. And then we did the animal sanctuary here.
Yes, we are doing a new animal orphanage on this side.
Animal orphanage.
Yes, so that when people come here, they can be able to visit the orphanage. So now you enter there, you go straight to the convention center.
Mm.
So on this side, we have the cultural center. This is for later for phase 2. We have this hotel.
Mm.
Now this one we have done excavation for now.
Mm.
For the mall, they have done the studies, are waiting now to start.
Mm-hmm.
For the others are pending. Yes, sir.
Mm-hmm. Very good.
Yes, sir.
Hii pia ni hoteli?
Ile ni hoteli.
Okay.
And presidential suite also.
Okay.
Yes, sir.
Very good.
Yes, sir.
Uh-huh.
Sasa tutaingia kidogo sir.
Yeah.
You see what we have been doing.
Mm. Nende huko.
P entrance for the vehicle.
Oh, so there will be a...
So here you saw we have done some excavation. We are building a road up to this level.
Mm.
Yes.
Okay. Very good. Uh-huh. Mm-hmm.
I know since the last time you came, you have seen a lot of changes.
Changed. It has changed. Very significantly. Bari wados.
Nzuri sana mkubwa.
Mambo?
Niko salama.
Uh-huh. Mnang'ang'ana? Naona iko wheelbarrow. Ile ya mguu kubwa.
Ya ile 10 bila break. Ile 10 bila break.
Wheelbarrow iko na kazi hapa?
Kazi zaidi.
Eh?
Bila hii hatuwezi kuwa mboka.
Eh? Eh.
Bila hii hatuwezi kuwa mboka.
Okay, haya. Mambo? Bas, mung'ang'ane. Kabisa. Adi? Tuendelee na kupanga ingine.
Inaajiri vijana wengi zaidi.
Sawa sawa. Haya, nimekuja kuangalia kazi yenu. Mm. Asante. Okay, gentlemen. Mambo?
As you can see, concrete works, we are at 90%.
Yes.
That was the main challenge. Juu hakuna kazi ingine ingefanyika as the Yes.
The wet works.
So now we are already doing the partitioning.
Yes.
So now we are doing concurrent works.
Habari zenu? Yeah.
We are having people coming to book as ahead as 2029. Every time wanasema Bookings.
Bookings.
Wameanza kubook. Vijana wanafurahia kazi sana. So I want to book this year, so we are waiting.
Yes. Hello. How are you?
So these are some of our designers. He's the designer.
Okay.
Yes, sir.
Very good.
Yes, sir. Where you saw we have done some excavation. Vehicles, we are building a road up to this level. Yes.
Okay. Very good. Asante. Okay, gentlemen.
Tulianza mwezi wa 10.
Mwezi wa 10. Okay. Okay. So unafanya shift ya mchana, kuna mwingine?
Nafanya shift ya mchana mimi.
Shift ya usiku. Okay. So naona mmekazana mbaya sana.
Nakazana, najaribu.
Eh? Hiyo mzuri sana. Azi?
Okay, sir.
Mnang'ang'ana? Hata mimi nang'ang'ana mbaya sana. Very good. I'm very happy mmenisaidia. Hii kazi mumeisukuma kweli. Na pongezi. You guys are doing a good job. Mnafanya kazi mzuri.
This side,
Bari mungwana? Very good. Huh?
we have started the roof work up here above. So these woods are temporary.
Okay.
Za kutembea. Yes, sir.
Oh, to enable people to move around.
To enable Yes, to move above. But now it can be separated into 6 partitions. So in case somebody the main areas.
So this can be split into 4.
Into 6.
Into 6.
6 partitions.
Kwa salama?
Niko salama.
Very good. Unang'ang'ana na kibarua hapa? Ni aje? Uko sawa? Hamna kama good. Very good. Hello.
Yeah, hizo old buildings.
Yes.
Sawa.
We keep the old thing, but we modernize it. Ndio? Sawa. Haya.
Pulley system.
Oh.
Inasonga kidogo inajoiniwa, inasonga kidogo inajoiniwa. Yes. So it's massive.
Talanta is just there. Yes, you can see.
Ah, very good. How are you guys? Mambo? Eh? Eh? Noma. Eh? Noma. Eh? Talanta ndio hiyo. Eh? Rironi eh? Lakini msijali, mkimaliza hapa niko na mpango.
Panga.
Nimepanga. Haya, haya.
So sir, you can see Talanta from here.
Yes, I can see.
Most of these workers ni wenye walitoka Talanta. The steel fixers walimaliza wakikuja hapa.
Okay. This is a good job.
Yes, it's a very good.
So, umekuwa hapa kwa muda gani?
Mimi?
Eh.
Niko mwezi 5.
Mwezi 5. Ah, let's bring like 100 guys to learn, how a big project runs.
The work, yes. Are done.
Even for you guys, you have. Habari zenu? Salama. Nipange ingine. Niliwaambia siku ile Talanta ikiisha nitapanga ingine. Msikuwe na wasiwasi. Mau Summit imeanza tayari? Eh, bwana.
There's a roof and another roof.
Oh. So this is the auditorium. Let's go like this.
No, no, no. Not the auditorium. The convention hall.
No, this is the convention center.
Yes.
Yes.
Yes, 6 movable parts. So you can have 6 different events.
Yes, I think we can go through.
Yes. So sasa mtu akiketi hapa, yule ako huko mbele huko, si ataonekana kama mtu kadogo sana?
We'll have the TV, the screens, the audiovisual, everything itakuwa around.
Screens. What is below here?
For here, this is the ground floor. We have another floor, one floor.
Hapa.
But from there, we have a basement. We have a parking of around 400 cars.
Salama, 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 salama. Hey, hey, hey.
Maji
Hey.
lakini ukikuja, when the ships are changing at the road, they even cause traffic because
Yes. Sasa nini mnakunja hii?
Nakunja nini?
Inafanyika nini?
Natengeneza steel fix. Nakunja hivi.
Ndio sasa unapatiana inaenda itengenezwa.
Natengeneza. Mimi na deal na steel fix. So ni vizuri sana nimekuona.
Now this is the auditorium.
Yes.
The stage is there, and behind the roof.
Oh, there will be a ballroom on top.
Yes, above. With soundproofing. So whatever is happening here, ni kubwa.
So the
It's a stage. So you can have even speakers coming. Yes.
Okay.
Even the prayers. Any type.
Salama, salama. Salama. Asante, asante sana. Asante sana. Sasa nimeharibu kazi.
Tuta recover. We shall recover.
Yes.
So you can see the roof from here.
Yes.
It's very beautiful.
Yes. Yes.
Yes.
This facility is out of this world.
Yes.
Huh?
It's good.
Vipi? Hello, ma'am. Habari yako? Very good. Haya, haya. Jana kwanza, kama miezi 2-3 hivi iliyopita, kulikuwa na uchaguzi Kenya ya by election. Broad base ikashinda 7 out of 7 viti ya bunge na senate. Si namna hiyo? Jana kulikuwa tena na uchaguzi ingine 4 out of 4, wale jamaa wamelala chini. Sasa mi nauliza wewe, kama mtu niwaulize, na bado wanajigamba hapa sijui tutafanya. Kama mtu mahali wewe unajifanya principal, mahali umepiga kura, tumekushinda hapo kwako, alafu unatuambia ati utakuja kushindana na mimi, utakuja kushindana na mimi wapi? Polling station yako you cannot, hauna hesabu kwa polling station yako. Nyie mnanielewa? Kutoka Kakamega tumewashinda, tukaenda Isiolo tukawashinda, tukaenda Embu tukawashinda jana. Na sasa anyway, mi naona tu tupange hii kazi tusonge mbele. Hawa watu tuwachane na hawa watu. Hawa watu ni wa kutupotezea wakati. Ama mnasemaje? Tuendelee tusiendelee? Nyinyi niwaulize jameni, si mnaamuka hapa mapema, si ndio? Hata kwa maoni yenu, mkiona ile kazi inaendelea hapa, hata hii Bomas mkiona vile tunajenga hii Singapore tunaongelelea, si iko hapa karibu? Si iko hapa karibu? Kwani mnaona bado iko mbali? Si iko hapa karibu? Ile manyumba ya ghorofa ya Singapore iko Kenya saa hizi. Hii Kenya, mimi nawaomba jameni, mkubali tujiamini. Mkubali tujiamini sisi kama Wakenya ya kwamba inawezekana. Mkubali tuwe wazalendo na tupende nchi yetu. Nyinyi mnanielewa? Kwa sababu nasikia watu wengine wanaongea hapo, hata mwingine sijui ati anatafuta kuwa rais. Ati anasema ati Kenya is a failed state. Sasa wewe unasema unataka kuwa kiongozi ya Kenya, hiyo ambaye unasema ni failed state. Ni Kenya is failed state ama kichwa yako ndio failed? Sijui kama tunaelewana. Eh? Si huyo mtu kichwa yake ndio iko failed ndani. Sikia bwana, tafadhali my friends. Nyie mnanielewa? Nyie mnanielewa? Kila kiongozi, mimi nimewaeleza kila kiongozi, na waheshimu viongozi wote, lakini kila kiongozi akuja awaeleze hawa wa Kenya.
Si nyinyi ni watu mko na akili? Mnaweza kujiamulia. Kila kiongozi akuja waeleze Wakenya, huyu William Ruto amejenga Bomas, mimi nitakuja kujenga ghorofa fulani. Huyu amejenga affordable housing, mimi nitakuja kufanya bora kuliko hivi. Mimi, huyu jamaa amejenga barabara kiasi fulani, mimi nitakuja kubadilisha. Mimi, lakini usiseme tu Kasongo one term, Ruto must go. Sasa hiyo ni nini? Sio ni ufala ama ni nini? Kwani eh? Na sasa mimi nauliza nyinyi, hata nyinyi mkipima, si nyinyi ni watu wa kuishi Kenya hii? Si umeshawahi kupiga kura? Nyinyi mkipima, hawa watu wanapiga kelele hawa, mupime hawa watu wako chini bwana. Sasa mtu hana mpango, hana sera, hana ajenda, hana maono, ati huyo ndio tutashindana na yeye, eh? Ati ajenda hawana, mpango hawana, sera hawana, maono, hata akili. Mimi mnisaidie tu kitu kimoja, tuungane, tushirikiane, tufanye kazi pamoja. Huyo unayefanya kazi na yeye, huyo ndio ndugu yako, si ndio? Huyo anakusaidia kufunga hiyo steel, huyo ndio ndugu yako. Huyo anakusaidia kukoroga hiyo simiti, that is your brother and that is your sister. Tushirikiane namna hiyo, tujenge taifa letu pamoja, tutafaulu, Mungu atatusaidia. I really love you guys. You are doing a great job. You are doing a wonderful job. You are the patriots that Kenya need to build our nation together. Na hii kazi sio ya mtu mmoja. Hii kazi haiwezi kufanyika na mtu mmoja. Sisi wote, every Kenyan ni wa muhimu. Kila Mkenya ni wa muhimu. Na ndio sababu hiyo wakulima ni wa muhimu, wanatusaidia kuzalisha chakula. Wafanyabiashara ni wa muhimu, wanatusaidia kuwe na uchumi mzuri Kenya. Nyinyi ni wa muhimu zaidi, kwa sababu bila nyinyi hii mjengo haingekuwa imesimama. Si ndio? Tuko pamoja? Hapa tuko na welders, hapa tuko na maengineer, tuko na architect, kila mtu wako hapa, na hiyo umoja wenu ndio itafanya hii mjengo ikamilike. Na ndio sababu hiyo mimi nawaambia jameni, asanteni sana kwa umoja wenu. Mnajua kulisemekana umoja ni nini? Si umoja ni nguvu jameni? Na tukijitenga ama tukiwa na matengano tunakuwa wadhaifu. Mimi nikiona hivi ya kwamba kuna watu mafundi, wafanyikazi 3,000 wanafanya kazi hapa, mimi naridhika sana, na mimi naona ni jambo la heshima, kwa sababu tumekuwa tukipanga miaka nenda miaka rudi vile ajira itapatikana Kenya, si namna hiyo? Na mimi nataka niwaeleze vile nilivyosema pale mbeleni, kazi haipatikani, kazi inapangwa ndio ipatikane, si ndio? Yes, na ndio nilisema tutakuwa na mpango kamili, deliberate, intentional, practical plan ya kuhakikisha kwamba nafasi ya ajira inapatikana. Nasikizeni, ili kurahisisha hii kazi yote, sasa katika bunge yetu ya Kenya saa hii inaendelea mazungumzo kuhusu sera mpya na sheria mpya ya National Infrastructure Fund. Mahali sasa tutaweka hii pesa yote tumepata kwa Safaricom, ile pesa tumepata Kenya Pipeline, ile tutapata kwa marafiki, nitafanya mambo kidogo hapo nijue vile itaongezeka. Alafu sasa hiyo pesa tutumie kusukuma hii maneno yote. Tujue kama tunaelewana jameni. Sikizeni. Saa hizi si mimi naongea na nyinyi hapa. Tuko na vijana kama nyinyi zaidi ya 600,000 Kenya wanafanya hii kazi mnafanya. Kuna watu wanajenga masoko, kuna watu wanajenga affordable housing, kuna watu wanajenga hostels ya watoto wetu, na hiyo kazi yote nimeanza tu 2 years. Si namna hiyo?
Vijana 600,000 ambao hawakukuwa wanafanya kazi miaka miwili ijayo, miaka miwili iliyopita, sasa wako kazini kama nyinyi. Alafu unasikia mtu mwingine ako na akili kidogo anasema ati atakuja kusimamisha hizi kazi. Huyo mtu anaelewa Kenya hii nini inaendelea? Eh? Ati mnasema ajaribu? Eh? Ati hata nyinyi mmesema mambo ni matatu. Uchaguzi ni mambo ya siku moja. Hatuwezi kufanya kazi hii yote ati tunalenga uchaguzi. Si uchaguzi ni kazi ya siku moja? Na nyinyi si mnajua vile mtafanya? Si ndio? Wakenya wanajua vile watafanya. Si namna hiyo? Lakini hii mipango yote tunafanya sio kwa sababu ya uchaguzi, hapana. Ni kwa sababu tunataka kujenga taifa letu la Kenya. Nyinyi mnanielewa? Hii Bomas ingekuwa imejengwa 20 years ago. Nyinyi mnanielewa? Na ndio mimi nataka niwaeleze. Hii kazi yote nimewaeleza, hii Bomas tunajenga, tunaenda kujenga airport, barabara tumesema tunaanzisha barabara kilomita 28,000 mpya. Hiyo reli tunasukuma, airport pale tunajenga, dam sasa. Unajua nimepata pesa. Nimepata pesa. Sikizeni bwana. Wacha niwapatie siri. Tuko na pesa. Sasa hii kazi yote hii mnaona, eh? Unajua ilinisumbua kidogo. Nijaribu kupanga, najaribu kupanga namna hii, namna hii, lakini sasa imeshika laini. Unanielewa? Unajua saa ile unapanga kazi watu hawaoni. So wanapanga kazi, wananifanya maandamano. Napanga ingine wananiita Zakayo. Napanga ingine wananiita Kasongo. Lakini unafikiri mimi nasikia? Mimi nakaza macho, niko mbele sana, nasukuma, naweka focus. Mimi naweka focus. Ama namna gani? Si lazima uweke focus. Unajua ukisikia kila mtu anapiga kelele kelele hapo utagongesha nchi. So mimi na focus, wale kupiga kelele wanapiga kelele, mimi naambia tutakutana mbele. Ama namna gani? Sasa ile maneno tumepanga panga. Si ndio? Sasa tumepata pesa ya kusukuma reli, tumepata pesa ya kusukuma mambo ya dams na kuharvest water. Unajua hatutaki aibu ya njaa tena Kenya hii. Si ndio bwana? Saa hii inaendelea mazungumzo kuhusu sera mpya na sheria mpya ya National Infrastructure Fund. Mahali sasa tutaweka hii pesa yote tumepata kwa Safaricom, ile pesa tumepata Kenya Pipeline, ile tutapata kwa marafiki. Nitafanya mambo kidogo hapo nijue vile itaongezeka. Alafu sasa hiyo pesa tutumie kusukuma hii maneno yote.